Asifiwe sana. Nitumie fursa hii kukukaribisha msikilizaji wangu na mtazamaji wangu katika kipindi chetu hiki cha Tuijenge Ndoa Yetu, leo ikiwa tunakwenda katika sehemu ya pili, na mafundisho haya yatakusaidia wewe ulioko katika ndoa, lakini pia yule ambaye anajiandaa kuingia katika ndoa. Na leo nataka nizungumzie swala la upumbavu na hekima. Upumbavu na hekima vinavyotoa mchango mkubwa katika aidha kujenga au kubomoa ndoa, maisha au familia. Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 14 mstari ule wa kwanza, anasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Sasa Biblia inaposema hapa mwanamke haimaanishi kwamba imemtoa mwanaume, hapana. Mwanaume amefichwa huko huko ndani ya mwanamke, kwamba pia unaweza ukasema kila mwanamume aliye na hekima anaijenga nyumba yake, anaijenga nyumba yake mwenyewe. Lakini mwanaume ambaye ni mpumbavu ataibomoa nyumba yake, atabomoa familia yake, atabomoa maisha yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo tunaona hapa, tunaona jinsi ambavyo hekima inaweza kujenga nyumba. Na Biblia inaposema nyumba inamaanisha maisha. Na tunapozungumzia maisha, ndani ya maisha kuna ndoa, ndani ya maisha kuna familia, ndani ya maisha kuna huduma, ndani ya maisha kuna hizo components mbalimbali. Sasa mimi nazungumzia hiyo component cha ndoa. Kwamba kama mwanaume au mwanamke ana hekima, hekima itamsaidia kujenga ndoa yake. Na kwa haraka haraka labda nikwambie tafsiri ya hekima. Hekima ni uwezo anaokupa Mungu wa kukufanya wewe uishi kama vile unavyopaswa na sio kama vile unavyotaka. Kwa mfano, uko kwenye ndoa, inakupasa wewe kumuheshimu mke wako na kuwa na mke mmoja. Hivyo ndivyo inavyokupasa. Lakini huenda unavyotaka wewe unataka kuwa na mke wa pili, na unavyotaka wewe unataka kuto kumheshimu. Hayo ni matakwa yako, lakini sivyo inavyokupasa. Inavyokupasa ni kuwa na mke mmoja na kumheshimu huyo mke aliyokupa. Kama ni mwanamke ni kuwa na mume mmoja na kumtii huyo mume. Hivyo ndivyo inavyokupasa. Sasa kazi ya hekima ni kukufanya uyaishi hayo, ni kukufanya uyatekeleze hayo. Lakini upumbavu kazi yake ni kubomoa. Kazi yake ni kubomoa. Kwa hiyo unaweza ukaona kama kuna upumbavu mwingi sana ndani ya mwanaume, basi hiyo ndoa itabomoka kwa kiwango kikubwa. Kama kuna upumbavu mwingi ndani ya mwanamke, basi hiyo ndoa itaharibika kwa sehemu kubwa. Lakini kama kuna hekima kubwa ndani ya mwanaume au ndani ya mwanamke, basi kuna uwezekano mkubwa wa hiyo ndoa kufanya nini? Kuimarika. Sasa kibiblia sifa mojawapo ya mtu mpumbavu ni kutokumwamini Mungu. Anasema pale kwenye Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza, anasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuifanya chukizo, hakuna atendaye mema. Mpumbavu amefanya nini? Amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Na baada ya kusema hivyo tu moyoni mwake, kuona kwamba Mungu hayupo, basi kilichofuata ni uovu wa matendo. Ni uovu wa matendo. Sasa mtu ambaye hamwamini Mungu, kuna watu wa aina mbili ambao wasiomwamini Mungu. Mtu wa kwanza ni yule ambaye anatangaza kabisa kwamba hakuna Mungu, hakuna Mungu, aende kanisani anasema hakuna Mungu. Huyo ni mtu wa kwanza.
Lakini mtu wa pili ni yule ambaye anaamini kwamba kuna Mungu, anakwenda kanisani, lakini hatekelezi yale ambayo Mungu anamwambia afanye kwenye ndoa yake, kwenye maisha yake, kwenye kazi zake, hatekelezi maagizo ya Mungu. Huyo naye wanatofautiana kidogo sana na yule ambaye anasema kwamba hakuna Mungu. Wanatofautiana kidogo sana. Lakini hawa wote watakuwa hawamwamini Mungu au hawaamini kwamba Mungu yupo. Kwa sababu mmoja amedeclare, ametangaza, lakini huyu mwingine hajatangaza kwamba amwamini Mungu, lakini kwa vitendo vyake anadhihirisha kabisa kwamba hamuamini Mungu. Na ndiyo maana mtu ambaye hamuamini Mungu, hofu ya Mungu inapotea. Na kama hofu ya Mungu inapotea, usitarajie huyo mtu kumpendeza Mungu kwenye ndoa yake. Usitarajie huyo mtu kumpendeza Mungu kwenye maisha yake, kwa sababu hana hofu ya Mungu. Moyoni mwake huyu kumejaa upumbavu mwingi, na ule upumbavu umemwondolea hofu ya Mungu. Anavyomfanyia mkewe, anavyomfanyia mumewe, haoni kwamba haimgusi. Kwa hiyo upumbavu unapokuwa mwingi ndani ya mwanaume, ndivyo ndoa inaharibika zaidi. Upumbavu unapokuwa mwingi ndani ya mwanamke, ndivyo ndoa inavyoharibika zaidi. Lakini hekima inapokuwa nyingi ndani ya mwanamke, oh, hiyo ndoa itasimama. Hekima inapokuwa nyingi ndani ya mwanaume, hiyo ndoa itasimama, kwa sababu hekima itamuelekeza namna anavyopaswa kufanya kwenye ndoa na sivyo anavyotaka yeye. Iko tofauti kufanya unavyopaswa na kufanya unavyotaka wewe. Kwenye ndoa hatupaswi kufanya mambo tunavyotaka, tunapaswa kufanya mambo tunavyopaswa kufanya, vile ambavyo Mungu amekusudia tufanye, ndivyo tunavyostahili kufanya. Kwa hiyo unapokosa hiyo hekima ya Mungu, basi au unaweza nikasema kwamba ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu wanaume tumejaa upumbavu zaidi kuliko hekima, au wanawake wamejaa upumbavu zaidi kuliko hekima. Kwa sababu hekima itakusaidia kujenga, lakini upumbavu utakufanya uharibu hiyo ndoa, uharibu maisha. Ndio maana ninatoa mwito kwa vijana waliokusudia kuingia kwenye ndoa, lazima mtafute hekima na mtafute namna ya kuminimize hali ya upumbavu kwenye maisha, hali ya upumbavu kwenye ndoa. Sasa huwezi ukaipata hekima mahali popote. Hekima ni Mungu mwenyewe. Ili uweze kupata hekima ya kukusaidia kwenye ndoa, lazima umjue Mungu, kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo amefanyika hekima kwa ajili yetu. Huna Yesu, huna hekima ya Mungu. Huna hekima ya Mungu, mimi nakwambia ni ngumu sana kuifanya ndoa iweze kusimama. Na ndio maana nilikwambia kwamba jambo lolote la kimungu lazima lifanyike kwa namna ya kimungu. Ndoa sio taasisi ya kidunia. Ndoa ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuimarika kwake lazima tutumie misingi ya kimungu. Nje ya misingi ya kimungu hakuna ndoa inayoweza kusimama. Na ndio maana kwenye Warumi, napakusomea kwenye Warumi sura ile ya kwanza, Warumi sura ile ya kwanza na mstari ule wa 28. Warumi sura ya kwanza na mstari wa 28, Biblia inasema hivi: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Hawa watu walikuwa wapumbavu, walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Unapokuwa kwenye ndoa au wewe unaotarajia kuingia kwenye ndoa, kitu cha kwanza lazima ukubali kuwa na Mungu katika ufahamu wako, katika fahamu zako. Kwa sababu Mungu ndio atazielekeza fahamu zako, namna gani ya kumpenda mkeo, namna gani ya kumtii mumeo. Lakini ukikataa kuwa na Mungu katika fahamu zako, Mungu atakuacha ufuate upumbavu wako na uyafanye yasiyokupasa kwenye ndoa yako. Alafu uharibifu utakujia ghafla kama mtego, kama ndege kwenye mtego. Kwa hiyo nataka kuwapa hii misingi, kwamba hakuna ndoa inayoweza kusimama kama watu wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Kwenye fahamu zako unaweza ukaweka sayansi, Kwenye fahamu zako unaweza ukaweka uchawi. Kwenye fahamu zako unaweza ukaweka uganga wa kienyeji. Kwenye fahamu zako unaweza ukaweka chochote kile, lakini hakitakusaidia kwenye ujenzi wa ndoa. Ujenzi wa ndoa unahitaji Mungu katika ufahamu wako, ili uweze kumvumilia mkeo, ili uweze kumwelekeza kwa upendo, ili uweze kwenda naye vizuri, lazima ufahamu wako utawaliwe na Mungu. Kwa hiyo kwa leo ningependa kuishia hapa. Ninataka utafakari wewe kama mwanaume, wewe kama mwanamke, ni kitu gani ambacho kimekuwa na wingi ndani yako? Ni hekima ya Mungu au ni upumbavu? Ukiona ndoa yako ina matatizo sana, ujue upumbavu umezidi kwenye maisha ya mwanaume au maisha ya mwanamke. Na kama unaona ndoa yako inajengeka vizuri, basi ujue hekima ya Mungu imezidi. Nakupa shauri leo, wewe unaotaka kuingia kwenye ndoa, hakikisha jiweke kwenye mizani kwamba kipi kwako kimezidi, ni hekima au upumbavu. Kama upumbavu umezidi, hutadumu kwenye hiyo ndoa. Utafunga ndoa mwezi mmoja miwili, hiyo ndoa itasambaratika. Lakini kama hekima ya Mungu iko mahali pale, Biblia inasema utaijenga ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Utajua namna ya kumwelekeza mkeo, utajua namna ya kumfundisha, utajua namna ya kumvumilia, utajua namna ya kumsahihisha ili ndoa iweze kudumu. Ninakupa shauri, chagua hekima, kataa upumbavu, kwa sababu ndoa inajengwa kwa hekima, lakini ndoa pia inaharibiwa kwa upumbavu. Kataa upumbavu, kubali hekima ya Mungu. Nikupe tu shauri kwamba usisahau kusubscribe na kushare na watu wengine ujumbe huu, ili tuweze kuboresha ndoa zetu, tuweze kuboresha familia zetu na kulifanya imara taifa letu na kanisa la Mungu aliye hai. Mpaka wiki ijayo tutakapokuletea kipindi kingine kama hiki, ni mimi mtumishi wako Peter Undole kutoka Potters Ministry hapa Mbezi Msigani kwa Hakimu. Karibu sana na Mungu akubariki. Nataka ujue ya kwamba tunaipenda ndoa yako na tunaithamini na tunajali maisha yako. Ndio maana tunarusha kipindi hiki kila siku, kila wiki mara moja kwa ajili ya Mungu kukutana na maisha yako. Asante sana na Mungu akubariki mpaka wiki ijayo. Amen.